Mimi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kama alivyoeleza katibu mkuu, tokea mashindano haya yameanza, mechi zote mimi nimehudhuria. Sikupata tu nafasi ya kuja huko, hata ile mechi iliyopita nilikuja kujulishwa kwamba wanashuka viongozi huko wakati nilishafika mjini. Lakini kubwa zaidi ni kuwatakia kila la heri. Mimi binafsi yangu, kwa sababu sisi wengine ni watu wa mpira, tunapoona matokeo yote yale tunakubaliana nayo. La msingi zaidi ni kwamba leo mmeona kwa sisi wengine tulichokiona, wenzetu wameingia na utaratibu wa kuzuia njia. Yaani huo ndo mpira. Maana wao kama mfanya vile, tungekuwa sisi pia tungefanya vile. La msingi zaidi walimu wameona wapi kwa kuimprove, na mimi nina hakika kabisa kwamba mechi ijayo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi binafsi yangu timu hii naiamini mwalimu. Yaani naiamini sana. Naiamini sana kwa sababu tunaangalia mpira unavyopanda kila siku. Na ukiangalia mechi nyingine wanazocheza wenzetu huko, unaona kabisa lolote linawezekana. Na sisi kuchukua kombe linawezekana pia. Yaani wala hakuna tabu. Mimi nakutakia kila la heri. Wale ambao leo hatujawaona, nimeambiwa baadhi yenu mlikuwa mna maumivu kidogo ya miguu, lakini Mungu atawasaidia, mtarecover vizuri. Jueni tu kwamba Tanzania inawaangalia na inawategemea. Yaani matokeo yote yale yakiwa mazuri Tanzania itafurahi, yakiwa mabaya Tanzania itahuzunika. Kwa maana yake furaha yetu wa Tanzania katika mashindano haya mnayo nyinyi vijana halali kabisa wa Kitanzania, au sio? Sina.